Maonyesho haya yana tija, naweza kuambia watu wengine kuwa wajitokeze kwa wingi, hata kujifunza tu na kuweza kufanya kitu kingine ni njia bora ya kumtoa mwanamke sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kuongeza thamani zaidi katika wigo wa kibiashara au ujasiriamali wa kutumia mkono. Unaweza ukawa nyumbani ukaja hapo ukaona mtu anatengeneza spice, hauna mtaji, lakini unaweza kumuuliza kwamba hiki umefanya nini, na ukaweza ukakaa nyumbani na ukakifanya kile kitu, kwa sababu hapo ukiangalia wajasiriamali wanatoka mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna wigo ambao unatengeneza unaomfanya mtu ajitofautishe na atengeneze thamani upya. Kwa hiyo mimi ni washauri hata wamama walioko nyumbani kwamba njoo kwenye haya maonyesho, njoo ujifunze, njoo uone watu wanafanya nini. Kwa hiyo yatakutengenezea wewe kuona kitu ambacho kama ulishindwa na unaweza kufanya.
Upande wa maonyesho haya, ningependa kuwahamasisha wajasiriamali wa Kahama waje. Kwa upande wangu naona ni fursa kubwa sana. Kwanza kujifunza, kwa sababu ni ya kwanza, tunaweza tukawa tusiwe na experience sana ya maonyesho, lakini wakija wengine tukaona vingine wanavyovifanya tutajifunza. Na pia ni tupende kushukuru kituo cha uwezeshaji Kahama. Kiukweli na kwa sisi kwa sasa hivi kinatuonyesha kwamba kuna fursa tunaweza tukafanya, tukafikia pale tunapotaka.
Kwa upande wa Kahama, sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kupitia ofisi yetu ya Isaka Bandari Kavu tunaendelea kutoa huduma kwa wafanyabiashara na wadau mbalimbali walioko nchi za jirani, Rwanda, Burundi na kadhalika, kuhakikisha kwamba pale ambapo kunakuwa na huduma za kiforodha tunakuwa mstari wa mbele kuweza kuwapa huduma na kuwapa msaada wa kimantiki ili kuweza kuboresha mahusiano. Kwa hiyo katika hili pia la maonyesho, naamini pia wao wajisikie huru, wajisikie pia ni sehemu ya ushindani wa kibiashara ili kuongeza fursa za masoko. Asante sana.
Mimi nahusika na utengenezaji na uandaaji wa dawa za asili pamoja na vitu vya asili kwa ujumla. Hivyo ninahusika na kuziandaa hivyo vitu, na pia huwa nina dawa za UTI, nina dawa za meno, nina dawa za pressure, nina dawa za sukari, vidonda vya tumbo na dawa za typhoid, homa, malaria, pia wenye kesi ya miguu kuuma, kuwaka moto. Na hususa hapa Kahama na nje ya Kahama nimetibu wagonjwa wenye maradhi ya hemorrhoid. Naposema hemorrhoid inamaanisha kutokwa na mgongo sehemu ya haja kubwa, wanahitaji wasukuma mang'ondi. Hebu sasa kwenye maonyesho haya tutakuwepo kuwahudumia.
Ndio umechomoka ndani huko, umeanza kutengeneza batiki, umezianika zimekauka moja kwa moja kwa mkuu wa wilaya. Sasa hizi batiki nipeleke wapi? Njoo hapa kituoni watakusaidia kujua batiki zipelekwe wapi. Lakini haiwezekani wewe. Yaani wanasema hivi, usianze biashara kabla ya kujua kwamba hicho unachozalisha kinatakiwa wapi. Lakini sisi ukiona mwenzako hapa anatengeneza batiki, kumbe ana duka lake liko sehemu fulani, kwa muda amemwambia leta batiki Morogoro, Dar es Salaam, na wewe unaona kila siku analoweka. Wewe ukichungulia usiku unaona analoweka, na wewe unaanza kuloweka. Hujui unapeleka wapi.
Sisi hatujioni kuwa yatima, na ndio maana tuna ujasiri wa kila namna. Tuna ujasiri wa hali ya juu. Hata tunapobuni jambo, tunapoamua kutembea na mheshimiwa kwenye maono aliyoyakusudia, tunajivunia pia sapoti yake. Kwa hiyo ujumbe huu pia nadhani utamfikia hata mama yetu aliyekuja kuzindua kwamba kituo alichokizindua cha kwanza nchini Tanzania ni kituo pia kama darasa. Itakuwa ni darasa kwa ajili ya vituo vingine vitakavyokwenda kufunguliwa mahala pengine. Kwa hiyo tushukuru pia mkurugenzi wa baraza kwa sababu pia ametupa ushirikiano pamoja na mkuu wa kituo na taasisi zote zilizomo. Sisi tunaahidi ushirikiano. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tukushukuru sana kwa muda wako.